Karibu mtazamaji, tudunde viwanjani. Kina dada wa Buruburu waliwaduaza mabingwa watetezi wa basketiboli Butere kwa kuwashinda alama 33 kwa 27 katika michezo ya shule za upili ya muhula wa kwanza inayodhaminiwa na kampuni ya maziwa ya Brookside. Mwanaspoti wetu Yoshua Makori anaarifu zaidi kutoka kaunti ya Machakos.
Michezo ya muhula wa kwanza ya shule za upili inaletwa kwako na Brookside.
Ushindani mkali umeshuhudiwa katika siku ya pili ya michezo ya muhula wa kwanza baina ya shule za upili ambaye inazidi kunoga hapa katika uwanja wa shule ya Machakos. Mabingwa Nairobi Buruburu waliwashinda mabingwa tetezi upande wa basketball, hawa ni Butere kutoka Magharibi, alama 33 kwa 27 katika mechi ya kundi A iliyokuwa ya kusisimua.
Kama team tuliamua to step up our game cause tuliona they were lacking up a defense. So hapo ndo tuliamua ku take control, tukachukulia game.
They are a good side au wanacheza vizuri sana. Lazima tulikaa chini tukakuja na strategy ya kuwa stop because au Butere Girls see they are not a pushover.
Kumshinda bingwa mtetezi inamaanisha nini?
Inamaanisha tuko na uwezo wa sisi kuwa sisi ndio ma champions kwa hii basketball.
Kuhusu raga ya wachezaji 15 kila upande ni kuwa wavulana wa All Saints wa Mashariki waliwashinda Kisii wa Nyanza alama 6-3 kundini A, huku Lenana wa Nairobi wakiinyuka Marafa wa Pwani alama 37-3 katika kundi la B.
Malengo yetu ni kusema sisi, whatever we are aiming at, we want to win this tournament. We want to win for the first time. We can say that Eastern not always getting at the finals, but this time we want to retain this cup at home. Let us have it here at home.
Wakati huo huo, mabingwa tetezi wa Magongo St Anthony wa Bonde la Ufa waliwashinda Musingu wa Magharibi bao 1-0 katika kundi la B, Kevin Onyango akifunga dakika ya 54. Nayo Meru ilitoka sare ya bao 1 na Ringa ya Nyanza kwenye kundi la A. Maxwell Onyambo aliifungia Ringa dakika 34 kabla ya Josephat Vundi kuikombolea Meru dakika ya 41.
Level of competition imekuwa ikizidi up and up and higher and higher and tougher and tougher. Kwa hivyo tunafurahia pia weather imekuwa mzuri hapa kaunti ya Machakos, na ulivyoona watu wengi wapenzi wa michezo wamekuja, wamemiminika kwenye uwanja zote ambazo tunashiriki.
Kesho itakuwa ni zamu ya riadha ambayo itafanyika katika uwanja wa Kenyatta. Ni kidundadunda kutoka uwanja wa shule ya Machakos, niite mwanaspoti Yoshua Makori.
Michezo ya muhula wa kwanza ya shule za upili inaletwa kwako na Brookside.